Siri na changamoto za mafanikio ya kudumu. Siri na changamoto za mafanikio ya kudumu. Siri na changamoto za mafanikio ya kudumu. Ni somo ambalo linagusa mambo ya muhimu. Ni somo ambalo tulilianza kwa siku kadhaa sasa zimepita, na ni somo linalosaidia kuweza kupata ufahamu fulani kuhusu mafanikio ambayo yanadumu, ambayo yana maana kwako, si lazima yawe na maana kwa watu wengine. Bwana asifiwe sana. Yamkini uelewa wetu sisi wengi tunafikiri mafanikio ni kuwa na pesa nyingi, tunafikiri mafanikio ni kuwa na kazi nzuri, tunafikiri mafanikio ni kuwa na gari na nyumba nzuri, lakini mafanikio ni yale ambayo kwako yana maana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo tunapenda kuangalia mambo kadhaa ya muhimu kuhusu siri na changamoto za mafanikio. Kila mafanikio yana changamoto. Hakuna mafanikio yasiyokuwa na changamoto. Hivi unajua hata kuja Marekani ni mafanikio, lakini wengi tunajua hatukufika hapa kirahisi. Kulikuwa na changamoto mbalimbali, mambo mengi yalituzunguka, lakini mwisho tukauona mkono wa Bwana ukatusaidia kuja nchi hii. Haleluya, Bwana asifiwe. Na hata hivyo mwisho wa mafanikio haujafika. Ni mafanikio sehemu ya kwanza kuja nchi hii. Bado kuna mafanikio mengine ambayo Bwana lazima afungue upate kubarikiwa. Haleluya, haleluya. Tutakimbia haraka haraka kidogo kwa sababu ya muda kama nilivyosema, lakini tutasoma mistari michache ya kuanzia ambayo itatusaidia tunavyoendelea kwenda mbele katika yale ambayo napenda kuyazungumza leo. Nilianza wiki iliyopita, niliishia kuzungumzia kuhusu destiny helpers. Haleluya. Watu wanaokusaidia kwenda kwenye mafanikio au kusudi lako hapa duniani. Kila mmoja wenu analo kusudi ambalo Bwana aliyekuumba alilitengeneza akaliweka ili likusaidie, ili likuunganishe na Mungu, na hilo kusudi ndilo ambalo linapingwa na shetani kila siku. Kuna watu wengi leo hata hawajui kusudi lao duniani ni nini, na hatuwezi kufanya mahubiri ya kuwalaumu wale wasiojua kusudi lao, kwa sababu wengine unapingwa na shetani usilijue kusudi lako, unapingwa na mambo mengi usijue kusudi lako. Lakini wako watu na yako mambo na viko vitu ambavyo vimewekwa kuwa msaada wa kukusaidia kufika kwenye kusudi lako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu niwasikie kidogo, naona siwasikie vizuri. Haleluya. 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 Tuliangalia aina tano za destiny helpers. Tuliangalia aina tano za destiny helpers. Aina ya kwanza ni Mungu mwenyewe, God the Father. Aina ya pili ni Yesu mwana wa Mungu. Aina ya tatu ni Roho Mtakatifu. Aina ya nne ni malaika, na aina ya tano ni watu wa aina mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu atanisaidia kwenda mbele, tutafika mahali pia tutaangalia destiny killers. Kama ambavyo Mungu ameweka destiny helpers, wapo pia ambao ni destiny killers.
Na usipokuwa mwangalifu, unaweza kujikuta umekutana au umeingia kwenye mahusiano au umeruhusu mlango destiny killer akaingia akaua kusudi lako duniani, akakupinga, akakusimisha, akakusumbua usilifikie kusudi lako duniani. Mungu atusaidie sana. Nimesema Mungu atusaidie sana. Tutasoma mistari michache tulijifunza wiki iliyopita, msaada Mungu mwenyewe kama msaada. Sitapenda kurudia kwa sababu ya muda. Ziko notes nyingi sana nzuri kwa ajili ya Mungu peke yake, lakini kwa sababu ya muda nitapenda niruke hapo. Pia kwa maelezo mafupi, Yesu Kristo ni msaada. Ni msaada kwa sababu Biblia inasema yeye alikuja duniani kutafuta na kukiokoa kile kilichopotea. Haleluya! Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Yesu mwana wa Mungu aliacha mbingu. Yesu mwana wa Mungu aliacha uzima, aliacha baraka na utukufu mbinguni, akajitwaa peke yake, akajitoa peke yake, akavaa mwili aweze kuwa na sisi. Lengo lake la kuvaa mwili ni ili aweze kutuokoa, tuweze kutakasika, tusamehewe dhambi, tumjue Mungu, tuweze kufanikiwa. Haleluya! Nimesema haleluya. Na hata leo Yesu bado anatusaidia. Bwana asifiwe sana. Nimesema Bwana asifiwe sana. Sehemu ya nne, ya tatu ni msaada kutoka kwa Roho Mtakatifu. Ninasoma mistari michache, nisichukue muda mrefu hapo kuhusu msaada wa Roho Mtakatifu. Wengi tunaelewa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu ni msaada kwetu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 16 na mstari wa 26. Tuna mistari miwili hapo ambayo inatusaidia kuweza kukumbuka sehemu moja katika sehemu zote ambazo Roho Mtakatifu ni msaada. Hebu tusome Yohana sura ya 14 mstari wa 16, the book of John chapter 14 verse 16 and 26. Tutasoma kwa jina la Yesu. Yohana sura ya 14 mstari wa 16, then tutarukia ule mstari wa 26. Yesu akasema haya maneno, akasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Naendelea, anasema mstari wa 26, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana asifiwe sana. Unaona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu ni msaada kwetu kwenye maisha ya kila siku. Hivi unajua kuna vitu vingine unaweza usikielewe, lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu ukakielewa. Hivi unajua kuna mahali pengine unaweza ukasumbuliwa na mambo, lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu ukaweza kufanikiwa. Unajua mahali pengine unaweza ukasahau mambo, lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu ukaweza kukumbuka. Lakini zaidi sana, Roho Mtakatifu ni macho. Roho Mtakatifu ni macho, anakusaidia kuona yale ambayo macho ya nje hayaoni. Roho Mtakatifu ni macho, anakusaidia kuona mahali ambapo hata akili ya kibinadamu haiwezi kuona. Roho Mtakatifu ni macho. Kutokuwa na Roho Mtakatifu ni kupungua kuona katika ulimwengu wa roho. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Pia Roho Mtakatifu ni masikio. Anasikia vitu ambavyo masikio ya kawaida hayawezi kusikia. Roho Mtakatifu anakupa uwezo wa kusikia hata Mungu Akizungumza wakati mwingine usipokuwa na Roho Mtakatifu kuna vitu hautavielewa. Roho Mtakatifu ni masikio, lakini pia yeye Roho Mtakatifu ni uelewa. Kuna vitu Mungu anaweza akazungumza, lakini Roho Mtakatifu anakusaidia kutafsiri uelewe. Kuna ndoto tunaota bila msaada wa Roho Mtakatifu hautaelewa maana yake.
Kweli kabisa.
Na Mungu ameweka ndoto kama njia moja ya muhimu sana katika njia anazotumia kuongea na mwanadamu. Na kupitia Roho Mtakatifu unaweza ukaota ndoto kupitia msaada wa Roho Mtakatifu ukaielewa. Usipoielewa wewe, yuko mtu mwingine ambaye amepewa karama na Roho huyo huyo ya kuweza kutafsiri. Katika vitu tunavitamani ni kujaa Roho Mtakatifu ili atupe masikio na macho ya ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu mpigie Mungu makofi, mpigie Mungu makofi. Haleluya. Lakini nimekuja kujifunza pia kwamba Roho Mtakatifu ni mtetezi. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu ni mtetezi. Unajua, Roho Mtakatifu anaweza akazungumza pale ambapo wewe umejaribu kujieleza ukueleweka. Unajua, Roho Mtakatifu anaweza akatumia maneno ambayo shule yako na degree yako na uzoefu wako hauwezi kuyatumia wala kuyakumbuka. Unaweza ukavaa suti nzuri ukajieleza usieleweke. Unaweza ukawa umevaa kimaskini, Roho Mtakatifu akazungumza kwa niaba yako ukaeleweka. Nilipokuwa nimekutana na Nnunu mara ya kwanza kabisa, mara ya kwanza nakwambia, mara ya kwanza nimekutana na Nnunu kanisani kwao, nilipomuona moyo ukaenda mbio, mwili ukatikisika na focus ikabadilika, na nikajikuta kama nataka kukosea mambo. Najiuliza, huyu msichana ametoka wapi? Nani amemleta hapa? Sasa nimeenda kanisani kwake, kwani nashangaa? Na nilikuwa madhabahuni naimba, jamani, msiojua ushuhuda wangu, nilikuwa madhabahuni naimba, nilikuwa naimba, niko katikati ya wimbo, katika napitisha macho hivi, napitisha macho, yakapika macho kwa Nnunu, nikasema Jesus.
Hiyo siku.
Hiyo siku nilivurugikiwa, nikasema Yesu mwana wa Adamu nisaidie, nitafanyaje hapa leo? Haleluya, haleluya. Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Lakini siku hiyo nilisahau maombi. Nikaanza mipango, nikasema huyu msichana sasa tunaanzia wapi? Tunaanzia wapi? Tunaanzia wapi? Tunaanzia wapi? Hata alinivuruga kabisa. Nikamaliza wimbo nikaenda kukaa. Sikumbuki mhubiri alihubiri nini. Sikumbuki, nilikuwa na kwenye mipango nachora mambo, tunaanzia wapi? Haleluya! Nimesema haleluya. Mnaitaka kizembe. Nimesema haleluya. Acha kabisa bwana.
Ukasema kanisa imalizike haraka haraka.
Ni ibada mwibagara. Ilikuwa ni hatari sana. Sasa wakati wanataka kusikia ushuhuda huo. Nitauelezea tu taratibu kabisa. Ibada ikaisha, tukatoka nje. Baada ya kutoka na muwaza Yesu, nikatoka na muwaza Nnunu. Yesu alikuwa moyoni, sikutaka kumsumbua Yesu. Nikasema sasa ndio tunaanzia wapi hapa?
Baba, hiyo hiyo siku.
Hiyo siku hiyo mipango ilianza pale pale. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimesema haleluya. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Inasema tafuteni nanyi. Zuba pale lazima utafute. Nikatoka nje, wa kwanza kuja kunisalimia baba yake mzazi. Si unaona mambo yanaenda vizuri sasa? Baba akaanza na sifa akasema, Jana umeimba, umenigusa moyo vizuri sana. Na wakati huo nilikuwa nimerekodi kanda ya nyimbo. Wakati huo tuna kanda, sio CD. Ni kanda inauzwa huko. Akasema kanda yako ninayo kwenye gari naisikiliza kila siku. Tena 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 baba huyo, tena mtoto wangu anaimba sana, nataka uonane naye. Haleluya! Nimesema haleluya. Unacheza. Roho Mtakatifu anatenda kazi Bwana. Ameshatangulia hata kabla mimi sijafika pale kanisani. Roho Mtakatifu alishaanza kutengeneza mambo. Alikuwa anazungumza kabla sijazungumza. Alikuwa anaweka mambo vizuri. Haleluya! Nakwambia bila Roho Mtakatifu mimi huyo msichana ningempata wapi? Kigoma tunasema, bwana, ungempata wapi? Baba yake akasema nataka uone. Akatafuta akasema no no. Nikasema naona mama. Nikaona kabinti kanakuja kanakuja kanakuja. Nikaanza kupata kigugumizi kwenye miguu, Kigugumizi kwenye miguu, nikatetemeka. Unajua unalamba midomo, unaweka midomo sawa, unajikusanya, Una sweti, hakuna jasho, hujafanya, yani ikawa tu ni vurugu.
Sasa kusema.
Haleluya! Lakini Bwana akanishika,
Akaja Nunu.
akaja tukasalimiana pale, nikauona utukufu wa Mungu. Nikauona utukufu wa Mungu. Kwa kufupisha tu,
Akujifunika macho.
nikaanza kumfuata, nikakuta Bwana, kumbe mwenye macho sio peke yangu. Kulikuwa na vijana wengi na wao wako wanafuatilia kwa maombi na kufunga na sala na sadaka. Nikasema kama kuna kufunga na kuomba na sadaka na sala, mimi nitafanyaje wasija wao wengine tena? Lakini kumbe Roho Mtakatifu alishaenda, alishaanza mipango. Haleluya! Nimesema haleluya, haleluya. Na siku moja nilivyomuuliza
Yes.
akasema tuombe Mungu kwanza. Haya mambo ya kuambiwa tuombe Mungu kwanza huwa ni mwanzo wa majibu ya hekima, kwamba mtu akitaka kukatalia anaanzaga tuombe Mungu. Nikasema moyoni, sasa mbona nimeshaomba sana, ananirudisha kuomba mara nyingine tena. Najua mna hamu kusikiliza mwisho uliishia wapi, si ndio?
Endelea, endelea.
Sasa siku moja,
Siku ya pili hiyo.
hii ni siku nyingine sasa, nikasema nimuulize tena, maana ya mambo unaambiwa tukaombe alafu uambiwe mpaka lini?
Mpaka lini? Acha nikuulize tena.
Tunapenda kuomba afu tunakwenda kuuliza, si ndio? Naomba afu nakwenda kuuliza tena, lakini sasa hapatikaniki. Sasa ikawa ni shida kidogo. Lakini katika kuendelea kuomba nikamuuliza siku moja, akasema hapana, mimi nataka kusoma.
Mungu wangu.
Moyo
Ukavunjika.
ukavunjika. Na mimi nisikilize kwa makini, nilikuwa naongoza ibada kanisani, nilikuwa napenda kuwahi maombi asubuhi. Akanipa hilo jibu siku ya Jumamosi. Esther anacheka sana huyo. Jumamosi, alafu kesho Jumapili ikavunjika moyo. Kwa hiyo kesho yake Jumapili nikaenda kanisani nimechelewa na nikakaa kule, naona kule nyuma kule, kule nyuma kule.
Nyuma.
Kule ndio nilikaa nyuma.
Kwa jua mawazo.
Lakini ule usiku sikulala, nilikuwa namwambia Mungu. Ule usiku sikulala, nilikuwa namuomba Mungu anisaidie. Nikiwa nimekaa nyuma. Moyo umevunjika, namwamini Mungu.
Nikaona kakaratasi kabarua kanaanzia mbele, wanapasiana watu, wanapasiana watu, kanaletwa, kanaenda kakafika mpaka kwangu, nikakafungua hivi, ni Nnunu ameandika.
Amen.
Haleluya! Nimesema haleluya! Haleluya! Roho Mtakatifu anaongea, anakwenda kuzungumza mahali ambapo siwezi kuongea.
Akaandika nini? Tuambie baba.
Bwana wangu. Nikakafungua taratibu, moyo unadunda. Akasema yale tuliongea jana yote yafute, nimeota ndoto.
Oh my God.
My God, my God, my God, my God, my God. Bwana akamtokea kwenye ndoto, sikutanii. Bwana akamtokea kwenye ndoto akamwambia, anamuonesha, anamwambia, unamuona yule anayekufuata, hautaenda naye popote. Unamuona yule anayekufuata, hautaenda naye popote. Lakini huyu, yani Muha hapa. Haleluya! Haleluya! My God, my God. Unajua bwana, hata kama Kiingereza hujui, ukisema tu my God, my God, ni Kiingereza hicho. Haleluya! Haleluya! Mimi naangaliaga vile ambavyo watoto wetu wanajua Kiingereza na si hatujui, lakini najua tunaelewana watoto Na wanatuelewa. Unamwambia zeze wewe you go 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 go. Ana hey, okay mama, okay mama, tunaelewana, si ndio jamani? Haleluya. Haleluya. Siku moja ndugu yangu mmoja akataka kusema nenda na Mungu. Akayachukua maneno hivyo hivyo yalivyo, nenda na Mungu, akasema go and God. Go and God. Inaeleweka, si ndio? Unaelewa kabisa. Bwana asifiwe sana. Mwingine akasema eti haiwezekani. Eti mimi siwezekaniki. Akasema I am uncountable. You can't me. Lakini tunaelewana, si ndio? Haleluya. Roho Mtakatifu kwenye ndoto akamwambia nenda na huyo hapo. Ile barua ikanitia moyo sana. Kijana aliyekuwa amevunjika moyo, hapigi makofi kanisani, amezubaazubaa, ghafla akaanza kuwa na moto katikati ya ibada. Mchungaji akisema haleluya, nasikia haleluya, haleluya, kwa sababu nimepata ujumbe mzuri. Na sasa kusema niki hapa, Roho Mtakatifu huwa anajua namna ya kwenda, anazungumza kwa niaba yako. Roho Mtakatifu huwa anajua namna ya kujieleza kuliko wewe. Roho Mtakatifu huwa anajua kuandaa moyo kabla ya kusema. Haujanisikia? Roho Mtakatifu huwa anajua kuandaa moyo kabla ya kusema. Wakati mwingine lazima moyo uandaliwe kwanza. Wakati mwingine lazima moyo ukae mahali pa sawasawa ambapo maneno yakisemwa yanaeleweka. Roho Mtakatifu huwa anajua kuandaa moyo wa mtu, anajua kuweka mazingira sawa sawa, akisema neno linapokelewa. Haleluya! Roho Mtakatifu ni msaada mkubwa sana. Amen. Lakini sehemu ya nne tunaangalia msaada unaotoka kwa malaika. Tutasoma kidogo habari kwa haraka sana, halafu tuweze kumaliza. Bwana asifiwe sana. Mguse mwenzako mwambie mchungaji ameweza kupata mke mzuri. Na siwezi kukutania. Baada ya ndoa alikuwa ananishangaza, nikaamka usiku. Nikaamka nikamwangalia. Yaani siamini. Jamani, siongezi maneno hapa.
Ndio.
Anataka kunikatisha, ni ushuhuda wangu. Naeleza vile nataka, si ndio?
Sasa ukawaza ni ndoto, ni kweli.
Nakwambia, namwangalia amesinzia kama kamalaika kazuri kamesinzia, nasema Mungu wangu, Mungu wangu. How did this happen? Mama kaa tu, mama kaa kwenye kiti. I have a microphone. I have a microphone. Hallelujah! Hallelujah!
Kina mama mna namna mnafanya mm, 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 mm. Hebu nikumbushe. Nikumbushe. Mm, mm, mm. I can't even do it. Bwana asifiwe. Haleluya. Nampenda Roho Mtakatifu, nampenda. Haleluya. Haleluya. Na leo kwa sababu ya aina ya mke niliyopewa, nikilala nalala nimetulia, moyo hauendi mbio. Sikumuoa bondia. Maana kuna wamama bwana wanajua ngumi. Wewe unafikiri umeoa mke kumbe bondia. Si uongo kweli? Bwana. Kuna wamama wanajua kupiga vichwa. Unashangaa, unasema huyu ni nani? Ni huyu ni mke wa mtu au huyu ni
Huyu ndio ule.
Mwanaume anakukunja kwanza hapa. Mama anaongezea, mama anakukunja hapa, afu anapiga hivi. Mama akieleza hivyo ni kama ana uzoefu. Haleluya! Haleluya! Biblia inasema muwe tayari wakati unaowafaa na usiowafaa. Yaani unakaa uko tayari tayari. Amen. Kwa sababu umeokoka, sio kwamba unazubazuba. Si ndio? Halafu bahati mbaya wokovu wetu tunatofautiana. Kwa hiyo usimvamie mtu kidhani kwamba ameokoka kama Yesu. Wengine bado wanaendelea kuokoka. Nenda polepole. Unaweza ukatunguliwa ngumi tatu za haraka haraka tu. Unabaki una mdomo umevimba, unamwangalia ile kupiga, unasema huyu sasa anabeba Biblia kila siku. Na ndio anabeba Biblia, lakini sio leo. Leo hali sio nzuri. Amen. Haleluya. Lakini yupo Mungu anayetumia malaika pia. Malaika wanaweza wakafanya vitu vya ajabu. Tusome habari moja ambayo itakutia moyo ya kuhusu malaika wanavyofanya kazi ya ajabu sana. Utashangaa namna ambavyo malaika akija kwako, ametumwa kwako, ninakwambia uwe na uhakika ya kwamba atafanya vitu vikubwa. Kitabu cha Danieli sura ya 6, Danieli sura ya 6 tutasoma huo mstari mmoja wa 22, lakini nitaeleza kidogo hiyo habari inaanzia wapi. Danieli sura ya 6 mstari wa 22. Biblia inasema hivi: Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako e mfalme sikukosa neno. Hapa ni habari ya Danieli alipokuwa ameonekana anasumbua, kukawepo na viongozi ambao walimwendea mfalme wakitaka Danieli auawe. Hata kama moyo wa mfalme ulikuwa unasumbuka, lakini sauti ya wale waliokuwa wanamzunguka na amri vikafanya kazi. Danieli akatupwa kwenye shimo la simba ili auawe, aliwe na simba. Lakini malaika wa Bwana
Jesus.
akatumwa. Haleluya, haleluya! Malaika wa Bwana akatumwa ndani ya shimo lile lililokuwa na simba waliokuwa wana njaa. Jamani, sikiliza, wale simba waliachwa wasile ili waweze kumrarua Danieli mara moja, lakini kwa sababu walikuwa ni mtoto wa Mungu kama wewe, kwa sababu Danieli alikuwa anampenda Mungu kama Wewe, kwa sababu Danieli alikuwa hawezi kujieleza kama wewe. Alikuwepo Mungu mbinguni anayejua maombi, anayesikia maombi ya Danieli. Na wakati ulipofika, Danieli hawezi kuomba vizuri, ameshusha kuomba, amechoka, amejaa hofu. Ndani ya shimo la simba wenye njaa, malaika kutoka mbinguni akashuka, akakamata midomo ya simba kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sijui midomo gani ya simba inakusubiri mwaka huu, lakini yuko Mungu anayeishi kwa jina la Yesu. Midomo ya simba inakutafuta ifungwe, ifungwe, ifungwe kwa jina la Yesu, na wewe uende mbele katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya! Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Jesus. Haleluya, haleluya. Nimesema haleluya. Tusome tena habari nyingine ya Danieli sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza. Tutasoma kidogo halafu nitaelezea nayo. Danieli sura ya 10. Katika mwaka wa 3 wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa. Naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono yake. Mstari wa pili. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu, ndio siku 21. Unasikia unasema siku 21 za kufunga zilitoka pale. Amen. Nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Kwa sababu ya muda hautoshi, lakini nataka kusema kwamba angalia, unapokuwa na siku 21 za kufunga, hakikisha kwamba unaomboleza kweli. Hakikisha kwamba moyo wako unaumimina kwa Bwana. Usipokuwa mwangalifu, zitakuwa 21 ambazo hazina kazi. Mstari wa pili, wa tatu. Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani viunoni, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufazi. Mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme. Hebu tuishie hapo. Anamwelezea malaika. Biblia inasema siku ile Danieli alitia nia kutafuta uso wa Bwana, siku ile ile malaika akatumwa kwenda kumpa jibu Danieli. Lakini alipokuwa anashuka, alikutana na vipingamizi vya mapepo. Haya ni mapepo yasiyo ya juu juu. Haya sio mapepo yale tu ya wachawi wenye njaa. Haya ni mapepo yenye nguvu yanayoshika anga. Yakampinga na kupigana naye na kumpinga siku 21. Ilibidi malaika aombe msaada kutoka mbinguni, malaika wa vita ndio aje kupigana na wale mamlaka iliyokuwa na kinga pale kwenye anga. Yuko malaika maalum kwa ajili ya vita. Hata vita yako, hata vita yako, hata vita yako, yuko malaika maalum kwa ajili ya vita yako. Mambo yanayokusumbua, vitu vinavyokusumbua, watu wanaokusumbua, hata madeni yanayokusumbua, hata kazi wanayokusumbua kazini, kuna mtu anakusumbua, kuna watu wanakusumbua. Yuko malaika, kazi yake ni kupigana kwa ajili ya watoto wa Mungu. Haleluya, haleluya! Yule malaika akashuka, akaja akapigana mpaka kufanikiwa yule malaika aliyekuwa ametumwa kwenda kwa Danieli. Nasema nini? Nasema hivi, Nia aliyoiweka Danieli ya kumtafuta Mungu. Danieli hakuwa amepanga ataomba kwa siku ngapi, usisahau. Aliendelea kuomba na kuomba mpaka apate jibu, akiwa hajui vizuri kwamba hapo juu kuna vita inaendelea, kuna vita inaendelea ya jibu lake linazuiliwa. Hata hapo ulipo wewe, majibu yako yako mahali Bwana. Usikate tamaa. Majibu yako yako mahali. Kuna vita inaendelea, unapingwa hapa, mambo yanataka kufanikiwa kidogo, unaona yanasimama, mambo yanataka kwenda vizuri, yanasimama. Kwa nini? Kwa sababu kuna vita, kuna mapepo yanapinga, maana yameshajua hilo jibu linatoka kwa Mungu kwa ajili yako wewe, linatoka kwa Mungu kwa ajili yako. Mke anakuja, mume anakuja, kazi inakuja, gari linakuja, nyumba inakuja, lakini kuna vipingamizi. Yuko malaika Bwana, yuko malaika Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamuru malaika akasimame akupiganie majibu yako yafike kwa jina la Yesu. Haleluya! Malaika wanafanya kazi ya kutusaidia. Bwana asifiwe sana. Lakini nihamie kwa sababu ya muda umekimbia sana, ni saa 8:12. Oh Mungu wangu, sijui niishie hapa, sijafika mahali pako napopataka mimi. Muda umekimbia. Hebu niruke kidogo, hebu niruke kidogo, nitaruka kidogo kwa sababu ya muda, nitaruka kidogo. Nataka kwenda kwenye point ya destiny killers and destiny helpers. Nataka kuzungumzia, nimekosea kidogo kidogo pale, lakini nataka kuzungumzia destiny killers but also destiny helpers who turn and become destiny killers.
Mungu wangu. Jesus. Mungu wangu.
Destiny helpers, I mean destiny killers who always are assigned by the realm of Satan. Kuna wauaji wanaokuja kuua unakokwenda, kuua kusudi lako, wanakuwa wametumwa kabisa na shetani. Wanakuja wengine kama agents, watu maalum, na wengine wanakuja kama powers. Ni nguvu, inaweza kuwa nguvu ya serikali, inaweza kuwa ni nguvu ya uchawi, na wengine wanakuja kwa namna ya tofauti. Lakini pia wako ambao wanakuwa wametumwa kabisa na Mungu, ni destiny helpers, lakini wao wanajisahau. Halafu baada ya kujisahau, shetani anawageuza. Akiwageuza wanaanza kuwa destiny killers. The same people, watu hao hao waliokuwa wanakusaidia wakijua Bwana amewatuma. Roho ya kuzimu, roho ya mapepo inawaingia, inawabadilisha. Na wakati mwingine ni neno tu wameambiwa na mtu anayekuchukia, wameambiwa neno na mtu anayekuchukia, wakaliamini, wakabadilika kuwa helpers, wanakuwa killers.
Jesus.
Kwa sababu ya muda nitaelezea tu. Kuna mama mmoja anaitwa Penina, kitabu cha Samueli. Penina alikuwa ni mke mwenzi na Hana kwa Elkana. Mnakumbuka? Elkana aliwapenda wote na alikuwa anawapa zawadi nzuri sana kila mwaka, lakini Biblia inasema akifika kwa Penina anampa mara
Mbili.
Huyu Penina alikuwa na kapepo, yeye kazi yake ni kumtesa Hana kwa Maneno mabaya ya kuudhi. Kuna watu wengine tuko nao kwenye familia hawanaga maneno ya kukutia moyo. Wengine ni watu tunakuwa nao kwenye community, kila wakisikia jambo lao wao wanaanza na negative. Kuna wengine tunao makazini, hataki upande cheo, kila akisikia kitu anasema vibaya. Kuna kina Penina kila mahali. Hana akafika mahali Biblia inasema moyo ukauma sana, moyo ukamuuma sana. Biblia inasema tena, inatumia neno akawa na uchungu moyoni, akawa na uchungu moyoni. Lakini katika maisha yake alijifunza kwamba yuko Mungu mbinguni anayesikia maombi, yuko Mungu mbinguni anayetetea watu. Akatia nia moyoni, akasema haiwezekani. Akatia moyo, akatia nia moyoni. Biblia inasema akaamua kutafuta uso wa Bwana kwa kuomboleza. Ukisoma Biblia inasema akaumimina moyo wake kwa Bwana. Unajua kumimina moyo? Unajua maana kumimina moyo ni kama kuomboleza, kujiachia mbele za Bwana, kujiweka uchi mbele za Bwana, kulalamika mbele za Bwana. Kuna wengine umeteswa, ulipita kwenye machungu, ukafika mahali ukajimimina mbele za Bwana, ukamwambia Bwana, usiponisaidia hakuna atakayenisaidia, usiponisaidia hakuna atakayenisaidia. Hana akamimina moyo wake mbele za Bwana, na aliamua atakwenda kumimina moyo wake mbele za Bwana hekaluni. Eli akasikia maombi aliyokuwa naomba Hana, na Eli mwenyewe hakuelewa. Lakini kwa kufupisha, Biblia inasema akampa Mungu ahadi. Inasema akaweka nadhiri mbele za Bwana. Ile nadhiri aliyoweka mbele za Bwana ikagonga hodi mbele za Mungu. Nakwambia nadhiri ni hatari sana. Kuna nadhiri ukiweka mbele za Bwana inagonga mlangoni mwa Mungu. Mungu hawezi kupumzika, Mungu hawezi kufunga macho, Mungu hawezi. Nadhiri, kuna watu wanajua kuweka nadhiri mbele za Bwana, anaisimamia, anasema Bwana, ukitenda hili nitafanya hili. Acha hizi nadhiri za kihuni kihuni. Unasema Bwana, ukinipa kazi nitakupa mshahara wangu wote, kazi ikija hutoi mshahara wote. Acha hizi nadhiri za kihuni. Unasema Bwana, ukinipa mume nitaomba zaidi, ukipata mume unapotea kanisani. Sizungumzi hizo, nazungumza nadhiri za watu wanaojielewa. Watu wengine hawajielewi bwana, wajinga wajinga tu. Kuna watu wanajielewa, wanaelewa maana ya nadhiri. Hana akaweka nadhiri mbele za Bwana. Maandiko yanasema ulipofika wakati maalum, ndivyo inavyosema, Hana akapata mimba. Lakini mimba inatokea kwa sababu kuna nadhiri kwanza aliweka. Ukiweka nadhiri hauendi kulala. Narudia tena, ukiweka nadhiri hauendi kulala. Unakwenda kusimamia nadhiri na maombi ya kumimina moyo mbele za Bwana. Kuna uchungu ukiufikia, kuomba kwako sio kwa kawaida. Kuna mahali ukifanyiwa ubaya, kuomba kwako sio kwa kawaida. Kuna mahali ukifanyiwa ubaya, kulia kwako sio kwa kawaida. Acha kuomba kwa sababu nyumbani kuna hela. Acha kuomba kwa sababu una kazi. Kuna wakati unaomba hauna hata dola moja ya kuweka mafuta kwenye gari, haujui kesho itakujaje, hauna chakula bwana. Baba yako unayemtegemea anataka kufa, umekaa mume wako anataka kufa, mtoto anataka kufa, unaanza kulilia Mungu, unaweka nadhiri kwa sababu moyo umefika mwisho, moyo umefika mwisho. Hana akamimina moyo mbele za Bwana, na Bwana akasikia maombi yake. Hana akapata mtoto. Yule destiny killer Penina Macho yakamtoka. Natamani ningekuwepo, ningemwambia Hana, twende twende kwa pale kwa Hana tutembee tembee kidogo, achilia tumbo hilo, achilia tumbo hilo, alione kwanza. Wakati mwingine Mungu akikubariki na gari nzuri, inabidi utembelee mitaa ya maadui, wamjue Mungu wako Bwana. Hata kama ni ya mkopo, usimwambie mtu. Haleluya! Nimesema haleluya, nimesema haleluya. Hata kama ni ya mkopo, usimwambie mtu. Mungu akamkumbuka Hana, na Hana akamtukuza Bwana aliyekuwa anatafuta kumzimisha kwa maneno, akawa ameshindwa. Haleluya, haleluya. Lakini yuko destiny kila mwingine anaitwa Delila. Biblia yako inasema Samsoni mnadhiri wa Bwana akaingia katika mji, akamwona mwanamke mmoja akampenda, asijijue anampenda. Sikiliza kwa makini, ameanguka kwenye mapenzi na mtu ambaye ana mahusiano na maadui wanaomtafuta yeye. Sijui kama unanielewa. Kumpenda mtu ambaye hana mahusiano na maadui ni jambo moja, lakini kumpenda mtu ambaye ana mahusiano na maadui, Biblia yako inasema walipojua Wafilisti kwamba Delila amepata mpenzi anaitwa Samsoni na wanamtafuta sana, wakamwendea, wakaanza kuongea naye, wakamwahidi watampa pesa. Kuna wapenzi wengine uwe mwangalifu nao, mdomoni wanaongea mapenzi, moyoni wanataka hela na mafanikio. Tena kuna wengine anataka kupitia wewe yeye ndio afahamike. Kuna wengine anataka kuingia kwenye mahusiano kwa sababu anajua una kazi nzuri. Kuna wengine anataka kuingia kwenye mapenzi na wewe kwa sababu anajua una utajiri. Mwingine anaweza akajua kwamba baba yako alikuachia mali nyingi. Huyu mwanamke akaanza kutafuta, Biblia inasema akaanza kutafuta namna ya kumfanya Samsoni aweze kutoa siri ya nguvu zake. Kwa kufupisha, Samsoni akawa anamchezea mchezo mpaka siku moja, mstari wa 16. Hiyo sura ya 16 mstari wa 15 kuendelea, Biblia inasema Samsoni akawa amezubazuba. Yule mwanamke akaanza kulalamika, anamwambia Samsoni, umenidanganya mara tatu, umenidanganya mara tatu. Akaanza kuonesha anasononeka, kusononeka kwa uongo, kwa uongo, kwa uongo, kwa uongo, kwa uongo. Kuna mtu mwingine anatafuta sana kukumaliza wewe, anaonekana ana concern sana. Ulishawahi kuona mtu anajifanya na concern na wewe na kuombea, yani nahuzunika kweli, hebu niambie wamekwambiaje kule, muongo mkubwa, anataka kujua habari zako. Nakwambia wako watu wanaona hiyo. Nimeanza maombi ya kufunga na kuombea kweli, hebu niambie mchumba wako amekwambia bwana nakukataa. Wewe tangu lini? Wewe omba tu mpaka ujue yote. Halo? Mpaka ujue, si ombe tu. Naongea na watu ambao hawajafanywa hivyo nini? Ha? Hajikaa siku tatu hujamwambia siri yote, nakuja nimekuwa naomba kweli, nimekuwa namtafuta Mungu yani mpaka nasikia, unasikia nini? Nasikia yani, hebu niambie. Mambo yamefikia wapi? Nasikia, unasikia nini? Sema kwanza, unasikia nini? Sema. Kuna watu hata sisi wa Afrika ni hatari. Tuna wivu haki ya nani tena, tuna wivu kama ni hatari sana. Ukinunua gari zuri, mtu anajifanya uko busy kama hajaliona.
Nakwambia amezoea kuona kale kagari kao kabovu, asijue kwamba kale kagari ni kakuanzia tu. Iko siku kitu kinakuja, iko siku kitu kinakuja. Kama aka kagari tu kabovu kanawasumbua, aka hawajaona kitu bwana, hawajaona. Na wewe ambaye una gari nakusumbua, usio na wasiwasi. Tulishakaa huko sisi. Nilikuwa na gari mimi, niliwaambia ukiingia ndani kwanza hapo katikati imetoboka, unaona chini. Gari ya kwanza hiyo. Halafu ile gari. Yaani ilikuwa na matatizo makubwa kiasi ambacho haiwezi kuchukua mafuta kutoka kwenye tanki maana inavuja. Kwa hiyo wakatengeneza kagaloni kakakaa hapo, kanakaa pembeni yangu hapo, na mrija unachukua mafuta mbele yangu unapeleka kwenye engine. Wewe una gari bovu wewe. Mshukuru Mungu gari ulionayo wewe. Haleluya. Nimesema haleluya. Acha bwana, tumeendesha magari bwana. Niliwaambia ukimwambia mtu nakuja, usimwambie saa. Utakapofika ndio umefika. Maana hapa katikati haujui. Ukigonga ile galoni likaanguka. Ukigonga galoni likaanguka. Tunasimama, tunatembea kwa miguu kwenda kutafuta gas station, tunanunua mafuta, tunarudi. Wewe subiri, nitakuja, nakuja, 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 nakuja. Haleluya. Nimesema haleluya. Hebu makofi kidogo kwa Yesu, makofi, makofi kwa Yesu. Haleluya. Mshukuru Mungu kwa gari ulionayo bwana. Mshukuru Mungu kwa gari ulionayo. Nakwambia itapita tu hayo. Itakuja gari nzuri, itakuja nyumba nzuri. Ka apartment unakoishi, ile apartment usiwe na wasiwasi. Unapitia tu hapo, unapitia tu hapo. Mambo yanakuja. Haleluya. Sisi wa Afrika ni hatari. Kuna wana maombi wa kweli na wa uongo. Kuna manabii wa ukweli na wa uongo. Wengine sio manabii, ni wambea tu. Nilikuwa na muda ningeendelea tu kuzungumzia hiyo, lakini sisi wa Afrika ni hatari. Nilipokuwa nasoma nilikuja kugundua kwamba katika Destiny Killers huwa kuna mapepo pia yanakaga juu ya nchi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo watu wa nchi nzima wanakuwa na karoho fulani hivi.
Ndio, kweli kabisa baba.
Ni hatari sana. Lakini namzungumzia nani?
Samson.
Samsoni. Biblia inasema Delila akaanza kuzungumza moyo wa uongo, anahuzunika, umenidanganya siku zote, mara tatu umenidanganya, hebu niambie moyo wako, niambie siri yako, niambie siri yako, kwa nini una nguvu nyingi, niambie siri yako. Muha, hakuwa muha yule. Hakuwa muha. Samsoni hakuwa muha. Samsoni, Biblia inasema kwamba alikuwa amekaa kwenye mapaja ya yule mama. Nisiongee sana. Akina baba. Akina baba hamuitiki. Akina baba, kama Mungu amekupa mke, kaa naye huyo huyo. Na kama hujapata mke, akina kaka, akina kaka, jilinde sana. Kuna akina mama ni wataalamu. Nawaambia kuna akina mama ni hatari. Tena siku hizi wameongezeka utaalamu. Wanajua mahali ambapo kuna wajinga wajinga ni kanisani. Kwa hiyo wanakuja makanisani. Anajua nikiwa najua mistari kama mitatu minne mitano hivi, na nikajua kuigaiga kunena kwa lugha, kuna mmoja tu nitamfyatua. Wanajiunga na kanisa. Nakwambia yani Mungu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa shida. Najua mistari hiyo. Mkianza kusema haleluya, laka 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 ya wapi? Laka laka ya wapi? Laka laka ya wapi wewe? Ha? Mnanisikia? Hatari. Sasa Delila alikuwa kiongozi wao bwana. Mtaalamu.
Samsoni na watu wote alioua na vita vyote alivyoshinda, mapaja yakamshinda. Kaka, natamani kupe maiki umalizie. Yakamshinda. Umepatia. Usicheze. Ukisikia kitu imemshinda Samsoni, wewe ni nani? Unashinda kazi, wewe ni nani? Biblia inasema hivi, ikimbieni. Yaani haimaanishi kimbia kwa maombi. Inamaanisha kama ni viatu acha. Kama ni viatu acha. Kimbia. Ananisaidia mama nikumbusha Yusufu, ni vile namba yake ya simu nimepoteza. Ya Yusufu namba yake tungempigia simu atuambie. Yeye aliacha nini? Shati. Nakwambia alitoka, sio mchezo. Sio, nataka kusema hivi. Yule mama akamtuliza Samsoni kwenye mapaja. Na wamama hao ni hatari sana. Wanajuaga namna alafu Biblia inaongeza kaneno kapili ka hatari. Samsoni akasinzia. Sasa basi sasa. Kwa lugha nyingine mapaja yanazimishaga. Mapaja yanazimisha akili. Mapaja yanazimisha moyo. Mapaja yanazimisha sensitive. Kwa lugha nyingine, uwe mwangalifu na mapenzi. Unanisikia? Uwe mwangalifu. Unaweza ukasema, mimi na mke wangu nyumbani sitaki ajue, hapa napita pita tu hapa. Unapita pita. Kuna wengine walizani wanapita pita, hawakurudi nyumbani. Wengine walidhani kwamba nitakaa siku mbili tu afu narudi kwa mke wangu. Leo ni mwaka wa 3. Sicheze. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na Mungu akaona atofautishe mapaja ya mwanamume na ya mwanamke. Ya mwanamume ni magumu magumu. Haleluya. Magumu magumu. Lakini haya mengine yanakusinzilisha. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Hatari kuliko malaria. Hatari sana. Jamani, namaliza. Aliposinzilishwa Samsoni, akili ikazimika. Wafilisti wakaita na yule mama, wakamkamata. Cha kwanza, sio cha pili, cha kwanza wakatoa. Biblia inasema waling'oa. Nitumie neno kung'oa, sio kutoboa. Soma Biblia yako vizuri. Waling'oa. Kwa hiyo hamna mambo kwamba atakuja kupona sijui nini, tafuta mdaktari. Ng'oa. Si unaona hapo ulipo? Wewe unadhani kwamba shetani hivyo anavyokubembeleza? Mimi sijui kama humu ndani hamna. Ninachowapendea nyie watu, hakuna mtu ana kasichana huko pembeni. Hamna. Hamna mtu yuko anahangaika na mke wa mtu. Unanyoona kwako nyumbani, humu hapa hamna ndani, eh? Humu ndani hamna. Hamna. Chunga sana. Chunga. Alafu haya mambo ni ajabu, Pastor Nunu. Unaweza ukaficha, si Mungu ukoje bwana. Kuna vitu vingine. Yaani watu wengi ambao wamepiga piga nje somewhere sometimes and somewhere kuna namna fulani hivi, yani kuna namna tu.
Atagundulika.
Hey, anaanza mke, anaanza mke wake, wako mama huwa wana mioyo mingine na nusa.
Amka ameota.
Anaamka tu anakuambia nimeota. Alafu wengine ni hatari. Ngoja nisikae huko, ngoja nisikae huko. Nisikae huko. Sasa wakang'oa macho. Alafu Biblia inasema wakafunga mikono na minyororo. Wakaenda kumweka asage ngano. Kwa hiyo bingwa aliyekuwa anajulikana nchi nzima kwa nguvu, Amekuwa mfungwa, anasaga ngano. Dhambi ni hatari sana. Destiny killers wengine hawachezi. Kuna destiny killers wa tofauti. Kuna wa aina tatu. Aina ya kwanza ndio yule anayekuchelewesha na kuchelewesha tu. Mwingine yeye amekusudia akuue, na mwingine amekusudia auwe tu kusudi lako akuache wewe hai, lakini auwe kusudi. Mwingine wewe na kusudi mnakufa na mnazikwa. Ukifa hujazikwa unaweza kufufuka. Nakwambia kuna destiny killer ni hatari. Huyu Delila alikuwa kiboko, wakang'oa macho, akakaa anasaga ngano. Lakini Biblia inanifurahisha. Anasema siku moja baada ya kuwa ndio ulimkata nywele, ndio nguvu zikaishia pale. Biblia inasema kwamba siku moja nywele zikaanza kuota. Haleluya, haleluya! Nywele zikaanza kuota, nguvu zikarudi na akili ikarudi. Macho hayaoni, lakini akili zikarudi. Akaona sasa hapa macho siyahitaji, macho siwezi kuyapata, ila nguvu zimekuja. Ngoja sasa ile zamu yangu imefika, zamu yangu imefika. Wakajiandaa wakubwa wa Wafilisti. Biblia inasema wakubwa wa Wafilisti wakajiandaa, wanataka kumshukuru Mungu wao anaitwa Dragon kwa sababu amewasaidia kumpata Samsoni. Wanataka kumsifu, kumshukuru kwamba wamemkamata Samsoni, wamefanikiwa. Yaani wanataka kumsifu Dragon, wakakusanyika. Wakati mwingine maadui wanaweza kukusanyika kwa ajili yako, wasijue ya kwamba Mungu anaandaa kitu. Maadui zako wanaweza wakaungana kukukomesha wewe, lakini yuko Mungu anaishi, yuko Mungu mbinguni. Haleluya! Nywele zako zitaota tu, hata kama ulikosea mahali, nywele zitaota tu kwa jina la Yesu. Utashinda katika jina la Yesu. Haleluya!
Hallelujah.
Biblia inasema nywele zikaota. Akapo kijana mmoja ambaye anamuelekeza kumpeleka kule walikokaa wakubwa, wanamsubiri aje kucheza. Yaani kama wameshamfanya aliyekuwa bingwa amekuwa mazezeta jinga jinga, aje kuwachezea. Wakati mwingine bwana, shetani anaweza akataka kukufanya uonekane zezeta na mjinga kwa watu. Anasambaza maneno mabaya mabaya kuhusu wewe mpaka watu wanakudharau. Ulikuwa unaheshimika, lakini kwa sababu ni washenzi wanachafua jina lako, kwa sababu ni waovu wanachafua jina lako. Lakini wasubiri tu, nywele zitaota, wasubiri tu, nywele zitaota kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, vigelegele kwa Yesu. Yule kijana Samson akamwambia yule kijana akasema, sasa nipeleke kwenye nguzo zinazoshika hili jengo.
Ndio.
Wewe nipeleke. Soma umetulia. Inasema eti nataka kutafuta mahali pa kujiegemeza.
Kujiegesha.
Kujiegesha. Wakati mwingine adui akikudanganya na wewe mahali pengine unamchezea kidogo. Tena ukijua sasa umeanza kupata nguvu zako, unaelekea pazuri, mahali pengine unampiga kidogo. Wajinga wajinga wanafikiri kwamba wewe huna akili. Wasubiri sasa mwaka huu. Mwaka huu, sio mwaka kesho, mwaka huu. Ngoja sikiliza, sikiliza. Mwaka huu wa corona. Unasikia? Mungu akiamua kukupandisha, si corona, si nani, hakuna kitakachoweza kukupinga.
Kweli kabisa.
Hakuna. Akaomba apelekwe kwenye ile nguzo. Yule kijana ameshadanganyika, eti ameenda, eti anatafuta mahali pa kujiegamiza. Kumbe anatafuta mahali ambapo panakufanya una kiburi. Nguzo yako inakufanya una kiburi.
Source of your power.
Pale ambapo unachokutia kiburi, umejenga jengo kubwa, umejenga uongo, umejenga jengo kwenye uongo, unajenga mafanikio kwenye uongo, unadhulumu watu, unajenga mafanikio wewe, unajenga ndoa, umeiba mke wa mtu na mchumba wa mtu, unajenga kitu, umedanganya watu, wamejenga lile jengo kubwa, jengo kubwa, lakini usijue kwamba Mungu anakwenda kutuma yule yule Aliyemfanya vibaya ni huyo huyo anakwenda kumtumia, hatumii watu wengine. Wakati mwingine unaomba Mungu nisaidie, nilipizie Mungu, nilipizie, watamfanyia vibaya mtu mwingine. This time sio mwingine, wewe mwenyewe anakutumia. Samsoni akapelekwa kwenye zile nguzo, akapelekwa, akaja akaoneshwa. Yani adui anakuonesha wapi ubonyeze umkomeshe, hajui, lakini amefungwa, amefungwa kwa jina la Yesu. Mungu awafunge maadui zako wasijue kwa jina la Yesu. Mungu awafunge maadui zako wasijue wakati wa kujiliwa kwako, wakati wa kupanda kwako, wakati wa kuinuliwa kwako, wasijue kwa jina la Yesu. Haleluya! Wamekaa, wamefurahi, wameshangilia, wamejaa viburi na Mungu wao wasiheshimu, Mungu Dragon. Wanataka kumwabudu, wanataka kumwabudu kweli Mungu, Mungu asiyejulikana, Mungu mwingine wamwabudu kweli. Na Mungu ni wa ajabu. Alikuwa ameshamchagua Samsoni tangu tumboni. Usicheze na waliochaguliwa, chezea wengine.
Ni hatari. Hata ukikosea, haya.
Nakwambia chezea wengine. Waliochaguliwa hata wakikosea, anasema Biblia inasema, Daudi anasema niangukapo nitasimama tena, niangukapo nitasimama tena.
Niangukapo. Hallelujah.
Nijapokuwa gizani, Bwana huwa nuru yangu. Niangukapo nitasimama tena. Nijapokuwa gizani, Bwana huwa nuru yangu. Bwana atakuinua tena kwa jina la Yesu. Haleluya!
Jesus. Hallelujah. Yes, God.
Wamekaa pale wasijue kwamba their days are numbered and about to come to an end.
Kupenda.
Siku zao zimehesabika na zinakwenda kufika mwisho. Samsoni akafika kwenye zile nguzo. Alikuwa hajaangusha vitu vingi siku nyingi, unajua.
Yes, sir. Yes, sir.
Kwa misuli ni mipya.
Hey, shut up. Hey.
Alikuwa hajapiga wengi siku nyingi, kwa hiyo misuli na njaa. Nimesema ha? Alikuwa hajaonesha ukuu wa Mungu siku nyingi. Unajua Mungu bado hajakutumia wewe siku nyingi. Alikufanyia vitu fulani lakini watu wamejisahaulisha. Unajua watu wamejisahaulisha. Waliona tu mambo fulani zamani, sema yule hana kitu, hawajui kwamba nywele zimeota. Nywele zimeota, hawajui kwamba siku hizi unamtafuta Mungu kuliko zamani. Hawajui kwamba siku hizi unampenda Mungu kuliko zamani. Hawajui kwamba siku hizi unamwabudu Mungu kuliko zamani. Hawajui siku hizi unamheshimu Mungu kuliko zamani. Hawajui siku hizi unaenda kanisani zaidi kuliko zamani. Hawajui siku hizi unamtafuta Mungu kuliko zamani. Haleluya! Haleluya!
Jesus.
Akapata zile nguzo na ana njaa. Misuli ina njaa, lakini moyo una njaa. Mimi niseme una njaa ya kulipiza kisasi. Wakati mwingine Bwana Mungu anaweza kutumia wewe mwenyewe. Biblia inasema kisasi ni cha Jamani, Biblia inasema kisasi ni cha nani? Sasa uchunge. Haleluya. Uchunge sana. Wote tunaujua huo mstari, si ndio? Lakini wote nakwambia, nimesoma habari moja, hakuna kitu kigumu kama kumwachia Mungu akulipizie kisasi. Na unaona hili jambo wewe unaweza pia. Ni wachache humu ndani utakaa kabisa usilipize kisasi hata kidogo. Unaweza usifanye chochote, lakini mdomo unasema. Maombi yako tukikuchunguza unasema Mungu waue, Mungu wanyoshe, Mungu akomeshe, watoe meno kwa jina la Yesu, watoe meno kwa jina la Yesu, kata katika jina la Yesu, kata, piga kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu. Tukikuchunguza maombi yako, uongo kweli? Tuseme ukweli, watu wa Mungu. Haujali kwamba Mungu hasikii, anasikia. Wewe unapata faraja. Haleluya. Haleluya. Haujali. Hujapata uchungu wewe. Mtu anakuibia mume, umemtafuta miaka. Anakuibia mume, anakuibia mke. Alafu anategemea utakaa pale unamsubiri Bwana. Inabidi Bwana akushike, amtume Roho Mtakatifu msaidizi akushike. Na huyo Roho akisha na kasa zote. Maana Roho Mtakatifu akitoka hata dakika mbili, akirudi anakuta.
Madhara.
Unanisikia? Mtu mmoja nikamuuliza, akasema mimi Mungu akinipatia kiti chake cha enzi Niongoze dunia dakika 5 tu. Akija baada ya dakika 5 atakuta bado niko busy. Alafu anakuuliza wangapi wameokoka? Ambia hakuna hata mmoja. Unaelewa eh? Unaelewa? Unaelewa? Nasema hakuna. Kuna maadui zako wote ambao umewaona, unamwangalia Mungu unasema nimeona au nimewaua. Unamwambia tena Mungu, nakuomba dakika zingine maana sijawamaliza. Si ndio? Jamani, si ndio? Sio mchezo. Haleluya, haleluya. Samsoni akapata zile nguzo, akaanza kuvuta. Sijui alikuwa anasema nini mdomoni, labda alikuwa anasema mwana wa Mungu, au alikuwa anasema Mungu wangu, mfalme wangu, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Kitu ikasukumwa, ikasukumwa, ka, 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 katika jina la Yesu. Bwana akupe nguvu za mwishoni, Bwana akupe nguvu za mwishoni, ukayaangushe yaliyokuzuia, ukayaangushe yaliyokutesa, ukayaangushe yaliyokusumbua, yamesumbua watoto wako, yamesumbua afya yako, yamesumbua uchumi wako. Bwana akupe nguvu, uyaangushe kwa jina la Yesu. Haleluya! Simama, simama, simama. Najua nimehubiri muda mrefu, nilitaka nimalize hili somo leo. Maombi yangu mwaka huu, Bwana akuoneshe msaada wako. Maombi yangu mwaka huu, Bwana akutumie malaika wa kukusaidia. Bwana akutumie watu wanaojielewa wa kukusaidia. Bwana akutumie malaika wa kukusaidia. Bwana akutumie roho wake wa kukusaidia. Mwaka huu uweze kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Funika macho yako. Haleluya. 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 Tamwomba Elder Gladys aje hapa mbele anisaidie kuomba, na Pastor Nunu anisaidie kuomba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Pastor Nunu utaongoza maombi, utaongoza maombi. Chukua microphone, chukua microphone katika jina la Yesu. Pastor Nunu utakupatia.
Jesus. Hallelujah. Kila mmoja wetu aseme Baba yetu, asante kwa ajili ya neno jema ulilotupa.
Baba yetu, asante kwa neno jema ulilotupa.
Umesema na mioyo yetu.
Umesema na mioyo yetu.
Maneno yako yanasema ya kwamba wewe ni roho,
Maneno yako yanasema ya kwamba wewe ni roho,
na maneno haya unaosema na sisi ni roho.
na maneno unayosema na sisi ni roho.
Tunakupokea tena wewe roho.
Tunakupokea tena wewe roho.
Tunakupokea tena wewe roho
Tunakupokea tena wewe roho
uliyesema nasi mchana wa leo,
uliyesema nasi mchana wa leo,
ukayafanya uliyokusudia ndani yetu,
ukayafanya uliokusudia ndani yetu,
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Utufungue kutoka kwenye vifungo mbalimbali,
Utufungue kutoka kwenye vifungo mbalimbali,
utufungue kutoka kwenye vifungo mbalimbali
utufungue kutoka kwenye vifungo mbalimbali
katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Ukatujulisha wale ambao ni destiny killers
Ukatujulishe wale ambao ni destiny killers
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Leo tunajiachilia kwako tena,
Leo tunajiachilia kwako tena,
leo tunajiachilia kwako tena Bwana,
leo tunajiachilia kwako tena Bwana,
utusaidie mara nyingine tena.
utusaidie mara nyingine tena.
Tuko na lazima yako Bwana, tunakuhitaji Bwana wetu, katika jina la Yesu.
Tuko na lazima yako Bwana, tunakuhitaji Bwana wetu, katika jina la Yesu.
Utusamehe dhambi zetu Bwana,
Kose, tusamehe dhambi zetu Baba,
utuoshe na kututakasa tena.
utuoshe na kututakasa tena.
Tunaomba kutembea na wewe kwa upya.
Tunaomba kutembea na wewe kwa upya,
Ufungue macho yetu ya rohoni,
ufungue macho Yetu ya rohoni
tuweze kuona destiny helpers
tuweze kuona destiny helper
in the name of Jesus.
in the name of Jesus.
Na wale walioibiwa na yule mwovu
Na wale walioibiwa na yule mwovu
ukawarudishe tena kwetu kwa jina la Yesu.
warudishe tena kwetu katika jina la Yesu.
Tunajiachilia kwako, tunaomba na kushukuru.
Tunajiachilia kwako,
Amen. Kila mmoja sasa fungua midomo yako umwambie Bwana asante kwa ajili ya neno la leo. Asante kwa ajili ulivyosema nasi Bwana. Tumelipokea neno lako, tumepokea nguvu zako Bwana. Umekuwa ni Mungu unayetutembelea kila Jumapili.
katika jina la Yesu,
Umekuwa ni Mungu unayetugusa kila tunapokuja nyumbani mwako Bwana.
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Yes God.
Tumeuona utukufu wako asubuhi ya leo.
Ndio Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tumeona nguvu zako Jehova.
Haleluya.
Tumeona nia yako ya kutaka kutuponya na kutufungua.
Yes God, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na sisi tunasikia Bwana ya kwamba tunapata nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Ndio Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba, nywele zetu zianze kuota tena.
Ndio Baba.
Actually umesema zimekwisha anza kuota tena.
Yes God, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Zimeanza kuota tena. Tunakushukuru kwa ajili ya nywele zetu.
Asante ndio Baba. Yes God, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunakushukuru kwa ajili ya yale unayokwenda kuyafanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako katika jina la Yesu.
Haleluya. Yes God,
Tunapokea kutoka kwako. Come on. Pray, pray, pray.
katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes God. Tunapokea kutoka kwako kwa jina la Yesu.
Haleluya. Tunapokea kutoka kwako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunakutukuza wewe kwamba tunajua ya kwamba wewe unakwenda kufanya kazi mpya ndani yetu.
Haleluya. Ndio Baba. Yes God, in the name of Jesus.
Wewe ulianzisha kazi njema ndani yetu, utakwenda kuimaliza na siku ya Kristo Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
Haleluya. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Pokea sifa na utukufu Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana. Tunajikabidhi mikononi mwako, sisi na watoto wetu, sisi na wazazi wetu.
Ndiyo Baba, katika jina la Yesu,
Tunalikabidhi kanisa hili mikononi mwako Bwana, maana wewe ni mwanzilishi wa kanisa hili.
katika jina la Yesu. Ndiyo Baba, yes God,
Tena wewe Bwana ni dereva wa nyumba hii.
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, endelee kutamalaki mahali hapa.
Haleluya. Yes God, katika jina la Yesu.
Tunakurudishia sifa na utukufu katika jina la Yesu.
Yes God, ndiyo Baba, katika jina la Yesu.
Tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Tumpigie Yesu makofi. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Tunaweza kukaa nyumbani mwa Bwana. Hallelujah. Asante Yesu. Mungu awabariki sana sana sana. Nilikuwa nataka kuwakumbusha ya kwamba acha Jumapili hii, Jumapili inayofuata tutakula chakula pamoja. Tutakuwa kama kikanisa tunasherekea Bonane, mwaka mpya. Kuna watu wengine hawakuweza kusherekea pamoja nasi siku tulipopika chakula. Kwa hiyo tutapika chakula tena, hapana Jumapili hii, Jumapili inayofuata. Amen. Tutapika chakula cha pamoja tuweze kula pamoja. Haleluya. Na kitu kingine msisahau matangazo Jumanne saa 2 kamili kutakuwa na prayer.
Hallelujah.
Saa 2 kamili usiku tunakuwa na prayer line. Amen. Wakati mwingine tutapenda kuiweka pale prayer line number ili muweze kuifahamu. Na Thursday, Alhamisi pia tunakuwa na prayer line saa 2 usiku. Hallelujah.
Hallelujah.
Na pia napenda kuandaa kwamba tutakuwa na mikesha kama ile mikesha tuliyokuwa nayo nyumbani. Tutakuwa tunawatangazia mikesha Ijumaa kuamkia Jumamosi ili tuweze kuomba na kumtafuta Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi wanajua kama maombi ni silaha?
Yes, yes.
Ni silaha moja hatari sana. Ni silaha moja hatari sana. Mungu mwema awabariki. Ngoja nimpe pastor aweze kutubariki, kutupa neno la mwisho. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Naomba tusimame tuweze kufikia mwisho wa ibada yetu. Haleluya. Tumekwisha kuomba, tutaomba kwa ajili ya kufunga tuweze kumaliza ibada yetu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru sana kwa ajili ya watu wako hawa ambao leo umesema nao kuwatia moyo, na asante kwa sababu Mungu imekupendeza tuwe hapa tulipo leo. Katika jina la Yesu ninatamka baraka juu ya kila mmoja wao katika jina la Yesu. Mwaka huu ukawe mwaka tofauti katika maisha yao, katika afya zao, katika uchumi wao, katika mahusiano yao, katika ndoa zao, kwa jina la Yesu ninatamka baraka na ulinzi juu yao kwa jina la Yesu. Tembea nao, washike na mkono wako Bwana. Na kushukuru Mungu mwema, damu yako ikawe juu yao kila mmoja. Walinde na korona kwa jina la Yesu, walinde na korona kwa jina la Yesu. Popote watakapokwenda wakigusa korona wanakufa kwa jina la Yesu na damu ya Yesu, damu ya Yesu. Popote watakapokwenda wakigusa, hata kama kuna korona, korona wanakufa kwa jina la Yesu. Tembea nao, walinde Bwana. Ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, na kila mmoja kwa nguvu sema haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana. Muwe na siku njema. Bye bye.